Dozen Selection.
Yeah, what's poppin guys? Leo siku nyingine tena mazee, tumetimba kitani. Karibu sana kwenye Dozen Selection, hapa ndo chimbo la movement zote za mji huu. Au sio? Credit on point sana kwa cameraman anaitwa Turano. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. Minute Advance ya tu wanaita production mafuriko. Yaani producers ni wengi sana, wanafanya wanavyofikiria wao, alafu wanasema hii ni hip hop na wanaruhusu kuingia sokoni. Comment ikoje mzee?
Maproducer mafuriko au production mafuriko au mafuriko ya production sio mchezo. Mimi sijui kama hao ndo sasa ndo wazee wa commercial mlosema commercial rap. Manake kuna commercial ambao watu wanakomesha kweli, ushaona? Alafu kuna commercial hizo ambazo ndo wao wanasema wanazifanya. Kwa hiyo wimbi la kuongezeka kwa maproducer ni tunapata maproducer wale, unajua siku zote commercial ni kitu fake. Yaani ni nadharia, unajua wazo lile, yani ukiweza kuwapa watu wazo afu ukalipa wazo lako thamani, that's commercial. Kwa mfano mimi nakutolea mfano, mimi Skandi. Kwa mfano mimi ukiniletea miraba kama Kanye West ile au ile mieboebo yake Samia nini, lakini kule utasikia ile inauzwa dola 350,000 na mtu analipa eti kwa sababu air easy. Unaelewa? Hiyo ndio commercial. Kwa hiyo ni illusion, ni vile wewe umepanga tu kucheza na akili za hao watu ukafanya hivyo. Lakini je, ni kweli hicho kitu kina hadhi ya kuwa na hiyo kitu?
Okay, so kuna wale producer ambao artist akienda studio kwake anamwambia bana, ashe, hebu rap, mimi siwezi
Ngoja, nilikuwa nataka nimalizie hao maproducer.
kupiga beat hii kwa sababu si commercial.
Sikilize, ndio hiyo nataka nirudi kwa hao wazee hao. Au maproducer mafuriko hao sasa. Sasa hao maproducer mafuriko wao waliwahi kujifanya wako inspired na watu waliowakuta wakali kwenye game, alafu wao hawakujua walikuwa wanakwenda kwa trending. Na trending imekuja kuwaangusha wapi? Unapofanya kazi ya production kwa miaka miwili ukapata nafasi ya kushine, ukawa wewe sasa ndio Shade Clever. Tuchukulie mfano Shade Clever pia ashaikuwa producer ambaye niliona wasanii wengi wanamfuatafuata, si ndio? Sasa hivi hayupo, si ndio? Yuko CT Touch, utasikia Aba, utasikia na nani nani nani, lakini wale wote wanajua Duke, wanajua Makochali, wanajua Majani, wanajua Master J, wanajua John Mahundi, wanajua Professor Ludigo, wanajua watu kibao ambao washafanya kazi siku za nyuma huko. Ushanielewa? Kwa hiyo ukiwa mwanafunzi mzuri kutoka kwa mwalimu mzuri, mziki wako utaweza kuishi, utaendelea kuheshimika. Kwa nini leo hii wewe ukisikiza wimbo wa Alan Mapigo alomtengenezea hata Malo ule na Chidi Benz, bado umenuna hata ucheki te, uone unasikia kitu tofauti na madogori wanaopiga hawa maproducer wa siku hizi. Si umeona haya madogori hawa ya kina Nigeria sibani nini? Mimi naona gote ule ni upuuzi. Umeshaona? Kwa hiyo ule upuuzi ndio umesababisha wao waonekane sasa wanaleta hiyo production mafuriko ambayo inspiration yao haikuwa nzuri au hawajawa inspired na watu wakali ambao wana ukali wa kweli kiasi cha wao kutengeneza, ingawa wanaojiona wanakwenda na wakati, lakini uongo. Zamani sisi tulikuwa tusemi Makamua anaimba kama Davido, au sio? Hatusemi TID anaimba kama Duli, lakini siku hizi biti ikianza unajua sasa huyu nani? Maana hapa kila mtu yushaingia na vibe hiyo hiyo. Ushanielewa? Kwa hiyo wameleta wingi tu ambao si hoja. Unajua wengi wape, lakini wingi si hoja. Kwa hiyo wanatakiwa maproducer wakija waje na inspiration nzuri, kuwa inspired na maproducer ambao umesikia wametengeneza kwamba wao ni wakali kihistoria, na wewe utatoka mkali hapo.
Kwenye Twitter juzi umeonekana umekataa collab na kundi fulani vile wasanii kwa sababu mtu alikuwa anatamani kukuona ukiwa kwenye remix ya nyimbo yao. Ile ilikuwaje ile? Ni kwamba kupendezwa tu na yule jamaa kukutag au ulitaka kufuata officially?
No, walonitagi sidhani kama ni wao. Wao walitoa tu wazo lao kwa mujibu wao. Mwenyewe nipo Twitter pia, Kwa hiyo na niko active pia. Hata sasa hivi ukiingia tunakutana. Nimekuta jina langu liko mentioned. Nikasoma huu muktadha uliokuwa hapa ni nini? Nikakuta hivi nikamwambia mimi nika comment kwamba la, hiyo kitu haitoweza kuwa. Umeona? Kwa sababu mimi sinajua, tukaanza kuchallengeana, tukaenda deep. Kama ulifuatilia ile, watu walisoma vitu vingi sana. Watajua wenyewe na roho zao, au sio? Lakini ile kitu haiwezi kuwa kirahisi hivyo yani, kama wenyewe mnavyofikiria. Tumekumbushana hadi vitu vingi sana vya nyuma kule. Ushaona? Lakini sio, unajua kufa kwa imamu sio mwisho wa ibada. Ushaelewa?
Si kwamba eti hata Nikki Mbishi akisema eti hawezi kufanya eti ndio isifanyike. No idea is original. There's nothing new under the sun. It's not who to do, but how it's done. Yeah.
Wakifanya nini utakubali kufanya hiyo collab?
Sijui, ni mpaka niwe nimefeel kitu kwanza. Narudi yule mwana anasema usilete hisia. Angalia kwenye eti tumia fikira tu tina mawazo kwenye biashara, usilete mambo ya hisia. Nikamwambia no, kama wewe hujui huo mziki wenu wenyewe ndio hisia mlizokuwa nazo siku hiyo mnao rekodi. Kwa hiyo usidanganye watu kwamba wewe uuzi hisia eti unauza fikira zako. Huo ni uongo bwana Nikki. Nimeamua kukutaja kabisa ujijue huo uongo. Hata anayegundua baga alikuwa ana feeling ile kwamba hii utamu wake itakuwa na taste hii kwa sababu nitawachanganyia hiki. That's feeling mzee, ulikuwa unacho. Mtu alikuwa anawaza kwamba hivi nikiwa na gari ambayo ina screen hapa ukibonyeza inatoka hivi inakuja naangalia ma movie, watu watakuwa wanajifeel vipi? That's feeling. Usidanganye eti zee ni fikira tumebuni buni tu. Mnabuni ili unufaishe nini kama nyinyi wenyewe hamfeel hicho kitu? Huo ni uongo. Kwa hiyo mwambie hata kwenye biashara kuna hisia. Mara nyingi watu kwanza wanauza kitu wanachokipenda. Eti kwamba eti mimi sipendi biashara hiyo, sipendi kuuza unga kwa sababu ni biashara hiyo. Lakini kuna watu wakina Pablo, kina El Chapo walikuwa wanauza huo unga. Maana yake kwanza wenyewe wanaupenda, wameishi nao wanaupenda. Kwa nini wewe huuzi unga ila anauza Pablo? Ndio maana wapo wasiouza unga na wapo wanaouza. Kwa hiyo wewe upendi ndio maana uuzi, wenzako wanaupenda ndio maana wanauza. Ni hisia.
Hip hop ikiwa inasikilizwa kwa kiwango kidogo sana sasa hivi, lawama itakuwa ni kwa nani?
Ikiwa inasikizwa kwa kiwango kidogo sana ni kwa sababu lawama itakuja kuwa kwa sisi siku hizi watunza misingi, unajua tunasema hakuna media ya kulaumu toka kabla ya invention ya technology kuwa kubwa, yani au ugunduzi wa teknolojia au upanuzi wa teknolojia kuongezeka, watu walikuwa hawana hata sehemu ya kusemea kitu. Sawa? Ni lazima wimbo wako uende redioni. Tumepitia mifumo hiyo ya kiuhodhi. Sawa? Which is true. Ni kwamba ilifika tu kwamba bwana ya hapa wasipofanya hivi ujue hivi ujue lazima upenye hapa ujue ndio utokeze huko. Umeshaona? Ilikuwa hakuna namna, lakini siku hizi imekuwa free. Mimi napenda kutolea mfano nani? Whozu. Sawa? Whozu ameweza kuchekesha chekesha watu tu kwenye Instagram. Hamna radio ilikuwa inamjua wala TV inamjua. Akaona kumbe if hii kitu ikiwa serious kumbe watu watapenda zaidi. Sasa hivi naye si comedian, anahesabika kama ni mwanamuziki. Si ndio? Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo uko ukinizungumzia nini hadi nimemwongezea tena Whozu, da kweli siendi mbinguni.
Yeah, yani hip hop ikifall ile.
Ati alaumiwe nani? Sasa hivi tunalaumu jamii ya watu wanaosema wanapenda hip hop. Ndio maana nilikuwa nakutolea mfano hapa. Nimetangaza juzi kwamba tunatoa albamu yangu bure. Eti na machizi kabisa wako serious, afu wanaume wana misauti mizito. Wanakupigia simu eti oh bro, tumeiona ile offer. Nikamwambia offer ipi? Ile ya kupunguza nini kwa ajili ya sikukuu. Nikamwambia mbona sikukuu mbona zimeshapita, sikukuu ishapita tayari, Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo sasa hivi bei zimerudi. Achana na ofa hiyo brother, hii nyingine ya bure hii nimeiona. Nikamwambia wewe mwana wewe una kichaa wewe. Nikamwambia Mengi katoa kitabu chake sijui I can, I will, sijui I must and I will. Na kinauzwa na yeye tajiri. Mimi maskini nitoe albamu yangu nikupe wewe bure, wewe una akili wewe? Changia basi hela ya cover ili. Unaona?
Albamu inapatikana kwa shilingi ngapi sasa hivi na branches zako zikoje?
Albamu yangu inapatikana katika rate, unajua hela yangu mimi inapanda na kushuka kama dola vile. Au sio? Kwa hiyo unaweza kukuta sehemu 12,000, sehemu nyingine 10,000, lakini haijawahi ukadiria bado inarudi kama 10,000 hivyo hivyo. Lakini 12,000, 10,000 tegemea jinsi unavyoinunua. Yeah, kama kwa CD soft copy unakutana na shilingi 10,000 kwa sasa hivi. Ukirudi huku kwanza kutumia ma soft copy ninazungumzia kwa email ndio shilingi 12,000, alafu hard copy kwa CDs ndio inakuwa 10,000.
Okay. Mashabiki wengi sana, interviews nyingi sana umefanya, lakini chache hazijawahi kuuliza kwamba Unju ni nini. Yaani kwa nini all time sign yako inakuwa ni Unju? Unju ni nani? Unju ni nini? Original neno Unju ilitoka wapi?
Unju ni fiction, Unju ni wazo. Unajua mimi huwaga napenda kujipicture, yani napenda kujipicture yani mimi mwenyewe kwenye positions kubwa kubwa. Huwa sipendi kujichukuliaga kila siku kajitu fulani kadogo kadogo, hata kama sina mwili labda mpaka niwe na mbavu kama Kalapina, hivi hivi tu mwenzako mimi najiona yani Wewe mara, yani wewe mara 60 yako ndo unanifikia mimi. Hiyo ndio dhana ambayo au ndio itikadi ambayo mimi inanijenga na kuamini kwamba ninachokifanya lazima kiwe respected kwa sababu ni cha msingi. Ndio maana ukisikia Unju kama signature, watu waga wanakona, najua jamaa tayari, au wakishasikia hata Unju wanajua tayari kimenuka. Umeshanielewa? Unju ni fiction story ambayo wanaelezea ni binadamu ambaye alikuwa mkubwa sana na ni mrefu kuliko binadamu wote kuwahi kutokea. Ndio maana nakwambia hiyo ni story ya fiction. Nikisema maana yake ni story ya kusadikika, ya kufikirika. Hakuna kitu kama hicho kiwahi kuexist au inawezekana kishawahi kweli kuexist. Umeshanielewa? Kwa hiyo Unju alikuwa na uwezo wa kuingia katikati ya bahari, yani au kina kirefu cha bahari, afu maji yanamfikia kwenye magoti. Alafu ana uwezo wa kumchukua samaki mkubwa kuliko wote duniani, nyangumi. Akamshika akamchoma hivi juani, akisimama anakaribia jua, anamchoma yule samaki kutoka pale, anamla kama wewe unavyoweza kula sato. Wewe una imagine huyo mtu alikuwa na ukubwa kiasi gani? Kwa hiyo na moja ya story yake nyingine ni kwamba wanakwambia alikuwa anatembea nchi mpaka nchi kwa miguu, kwa maana ya kwamba ushai kuonekana unyayo wa Unju bin Unuki moja Tabora, unyayo wanasema ni wa kulia, afu wa kushoto ukaonekana Kongo. Ina maana jamaa alikuwa nyie akipita kama ndo mngekuwepo binadamu wa leo hii mlivyokuwa wadogo wadogo. Ina maana nyie, wewe unaniambia unatembea kutoka Tanzania mpaka Kongo. Yaani ina maana hapa katikati hii mikoa yote umeshaona. Kwa hiyo imagine sisi ni wadogo kiasi gani, alafu Unju alikuwa ni mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo nikawaza, lakini nikaona no, impossible, hajawahi kutokea mtu kama huyu. Na kama kweli basi ashawahi kutokea, basi tufanye ndio mimi. Ndio ikawa Unju. Kwa hiyo nilikuwa inspired na huyo Unju bin Unuki.